Ijumaa leo huenda ikawa ni siku ya kipekee sana kwenye industry ya muziki baada ya wasanii hao kutokea Afrika kuachia kazi zao. Kutokea Nigeria, Olakira hii leo ameweza kuachia kazi yake mpya inaitwa Sere, akiwa kamshirikisha msanii kutokea hapa Tanzania Zuchu. Hii ni kwa mara ya kwanza Olakira kushirikiana na msanii kutokea Tanzania na ni kwa mara ya pili kwa Zuchu kushirikiana na msanii kutokea Nigeria baada ya Joeboy. Sere ni single ya kwanza itakayopatikana kwenye EP ya pili ya Olakira, EP itwa 4 Play. Tanasha Donna hii leo ameachia video ya wimbo wake uitwao Complicationship. Huu ni wimbo wake wa kwanza kuachia tangu mwaka huu uingie, na ameweza kumshirikisha msanii kutokea Nigeria aitwaye Bad Boy Teams. Audio ilitoka April 2, huko kwenye production Motif Didon akiwa amehusu, na video imeweza kutokea hii leo rasmi. Kutokea kwenye album ya Jungle Fever ya rapper Octopizzo leo ameleta video ya wimbo Top Plus 1 alomshirikisha Wino Kitoto. Video ni kali sana. And hii kazi imempa nafasi zaidi ya Wino kuliko yeye ambaye ni miliki, na ngoma hii imeweza kuleta utofauti sana. Kutokea nchini Ghana, rapper Sarkodie hii leo ameleta kazi mpya inaitwa No Fudges, na humu ndani ni Sarkodie mwingine kabisa. Kutokana na madhi ya wimbo ni Afrobeat na haina chorus, mwanzo mwisho amechanika mbaya mbovu, and ina ladha tamu sana, imetoka video and audio. Producer hii kazi ni Lex na Success Music ndo lebo ambayo huyu jamaa wanahusu. Kwa mara ya kwanza msanii Harmonize kuhusika kwenye beats za Lingala, kwa mara ya kwanza kushirikiana na msanii kutokea Kongo Awilo Longomba, kwa mara ya kwanza kushirikiana na H Baba, hao wote kwa pamoja wameleta single inaitwa Attitude. Hii ni kazi ambayo ni ya kuchezeka, haina maana ya moja kwa moja ambacho kimezungumziwa humo ndani, hawezi kukielewa, but ni single ya kupati, na Awilo ameweza kupewa mamlaka zaidi kurudia baadhi ya verse toka kwenye single yake ya zamani itwayo Get a Coin. Harmonize anazidi kuonesha uwezo wake wa kuwa anaweza kufanya chochote kwenye muziki na anadhihirisha kuwa ni genius. Ngoma imetengenezwa ndani ya wiki moja, audio and video, na imeweza kuletwa ndani ya siku hii ya leo ya Ijumaa na ni hit. Kutokea Uganda, Fik Fameica ameleta video ya wimbo wake to Love Love. Audio ilitoka wiki tatu zilizopita, lakini hii leo siku ya Ijumaa chupa limeweza kuhusu. Utofauti wa Fik Fameica tuliyemzoea ni kuwa hii ni kazi ya mapenzi na jamaa ameweza kuswitch, hajatumia nguvu kubwa sana kama ambavyo tumeshamzoea kwenye kazi nyingine ambavyo wanafanya. Humo ndani ameweza kutulia kwa kiasi kikubwa sana. Masterpiece King na Otile Brown wameweza kuleta kazi itwayo Humble. Hii ni kwa mara ya kwanza Masterpiece King anashirikiana na msanii Otile Brown, na hivi majuzi waweza kutiza ujua kazi yao ya pamoja, but siku ya leo Ijumaa wameweza kuhusu na Humble. Video and audio. Kizz Daniel anaifunga hii chapter na kazi to Necessary. Yupo na msanii aitwaye Fizz Kiz, na kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukijua ni kuwa kazi zote ambazo zimeweza kuachiwa hii leo, yani Ijumaa ya April 23, zote zina video. Mimi naitwa Jan Man Jacob Medek Zedek. Hii hapa ni SNS.